Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amewaagiza waajiri wote nchini kuhakikisha wanaweka mazingira rafiki kwa wafanyakazi, kuwalinda na majanga mbalimbali ya usalama wao wawapo kazini. Profesa Ndalichako amesema hayo mjini Morogoro wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya usalama na afya mahala pa kazi, ambapo ametoa msisitizo kwa waajiri kutoa kipaumbele kwa wafanyakazi na kuwapa vifaa vya kiusalama ambavyo vinaweza kuwakinga na majanga.
Ndugu waajiri na wafanyakazi, serikali yetu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, inatambua na kuthamini masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Inatambua kwamba usalama na afya mahali pa kazi ni haki ya msingi ya kila mfanyakazi hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara wa kuhakikisha kuwa nguvu kazi ya taifa inalindwa kwa kuendelea kuimarisha taasisi ya Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi. Kupitia taasisi ya OSHA, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003, na lengo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi nchini yanakuwa na mifumo madhubuti ya kuwakinga wafanyakazi dhidi ya ajali au magonjwa ambayo yanatokana na kazi. Siku ya usalama na afya duniani ni siku muhimu sana kimataifa, ambapo nchi zote wanachama wa shirika la kazi duniani huadhimisha siku hii. Nchi yetu ilianza kuadhimisha siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani mwaka 2004. Kwa hiyo mwaka huu 2023, haya ni maadhimisho ya 19 tangu tuanze rasmi mwaka 2004 kuadhimisha siku hii muhimu duniani. Na kila mwaka tunapoadhimisha maadhimisho haya tunakuwa na kauli mbiu ambazo zinalenga kuhamasisha waajiri na wafanyakazi kufanya juhudi za maksudi kuzuia magonjwa na ajali kazini. Moja ya majukumu ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ni kuhakikisha kwamba tunalinda usalama na afya za wafanyakazi wanapokuwa katika maeneo ya kazi. Swala la usalama na afya mahali pa kazi kama halitazingatiwa linaweza likasababisha upotevu wa maisha ya wafanyakazi, lakini pia linaweza likaathiri utendaji kazi. Inapotokea ajali kazini, wale ambao wanaumia wanapokuwa wanapata matibabu, ni dhahiri kwamba ufanisi katika utendaji utapungua. Kwa mantiki hiyo, ningependa kuchukua fursa hii kuwakumbusha waajiri wote nchini jukumu lao la msingi la kuhakikisha kwamba wanalinda usalama na afya za wafanyakazi wao kama yalivyo matakwa ya sheria ya afya na usalama mahali pa kazi namba 5 ya mwaka 2003. Narudia tena, napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha waajiri wote nchini kutekeleza jukumu lao la msingi la kuhakikisha kwamba wanalinda usalama na afya za wafanyakazi wao kama yalivyo matakwa ya sheria namba 5 ya mwaka 2003, sheria ya afya na usalama mahali pa kazi.
Na katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha, tumefanya shughuli mbalimbali sisi kwa pamoja na wadau wetu wa UTATU. Kama mnavyoona, tuliandaa maonesho. Maonesho haya lengo lake ni kufanya demonstration ya namna sehemu za kazi zinavyosimamia masuala ya kazi. Tutapita, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona jinsi wadau wetu hawa walivyoweka mifumo ya kumlinda mfanyakazi pale endapo ajali itatokea au kitu chochote ambacho kinamletea madhara kitatokea, tuna uhakika kwamba mtu huyo hawezi kupata madhara makubwa kwa sababu mifumo ipo. Lakini lingine ambalo tumeweza kulifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kufanya mafunzo. Tumefanya mafunzo kwa wajasiriamali, tumefanya mafunzo kwa wachimbaji wa makaa ya mawe, tumefanya kwa waendesha bodaboda, jana tulikuwa nao hapa, na hapa tulipofanya yale mafunzo tulitoa mpaka vifaa kinga, especially sanduku la huduma ya kwanza, ambapo tunafahamu wenzetu hawa bodaboda ajali bado tunahitaji kuziwekea msisitizo, lakini Inatokea kwamba ajali ikitokea, dereva wa bodaboda baada ya kumuokoa mwenzie wanakimbiza gari huku wakimwacha mtu akipata madhara. Kwa hiyo hilo nalo tuliliona tukasema hapana, pamoja na kuwapa hiyo elimu, lakini tuwape vifaa vya huduma ya kwanza.
Na sisi kama chama cha waajiri, shughuli hii pia ni yetu. Kipekee kabisa ni washukuru sana mamlaka Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi kwa ushirikiano, kwani sisi waajiri pia tuko sambamba pamoja na shirikisho la vyama vya wafanyakazi pamoja na shirika la kazi duniani, kama alivyosema mtendaji mkuu dada yangu Hadija kwamba sherehe hizi tumezifanya kwa ushirikiano ili kuwaonyesha wadau kwamba anapokuwepo mwajiri na wafanyakazi wapo, na mwajiri ili aweze kupata tija ni lazima aweze kujali afya na usalama wa wafanyakazi wake, na ndio maana leo kuna waajiri ambao ni wanachama wa chama cha waajiri Tanzania na wafanyakazi pia.